Uratibu wa mipaka nchini IEBC imezindua rasmi mpango mkakati wa mwaka 2024 hadi mwaka 2029 pamoja na mipango ya uchaguzi wa mwaka 2027. Mwenyekiti wa IEBC Erastus Ethekon amewahakikishia Wakenya kuwa tume hiyo itasalia bila upendeleo na kudumisha uadilifu. Mike Kagongo ana kina cha taarifa hii.
Thank you so much for sharing.
Saa ya kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 sasa imeanza rasmi kuhesabu muda uliosalia. Kupitia uzinduzi wa mpango mkakati wa mwaka 2024 hadi mwaka 2029 na mpango wa uendeshaji wa uchaguzi wa mwaka 2025 hadi mwaka 2027, Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka IEBC inasema imeweka wazi ramani itakayoongoza maandalizi ya uchaguzi wa Agosti 10 mwaka 2027. Tume hiyo inasema mipango hiyo imejengwa juu ya misingi ya ushirikishwaji, ushiriki wa wananchi, uwazi na uwajibikaji kwa lengo la kurejesha imani ya umma katika mchakato wa uchaguzi.
So as we embrace the innovation, we must ensure that our legal frameworks adequately address issues of our data protection, our cybersecurity, transparency in electoral technologies, and accountability in electronic electoral processes.
And that the elections must be transparent, administered in an impartial, neutral, efficient, accountable, accurate, and based on universal suffrage and free expression of the will of the electors.
Mwenyekiti wa IEBC Erastus Ethekon ameahidi kuwa tume hiyo italinda uadilifu wa uchaguzi, usiri na hadhi ya kila kura, huku ikiheshimu kikamilifu mamlaka ya wananchi.
Beyond our constitutional obligations, this strategic plan reflects Kenya's commitment to regional and international democratic standards.
Tume hiyo pia imebainisha ratiba muhimu kuelekea uchaguzi huo. Maafisa wa umma wanaokusudia kuwania nyadhifa za uchaguzi watalazimika kujiuzulu kufikia Februari 9 mwaka 2027. Vyama vya kisiasa vitatakiwa kuwasilisha orodha ya wanachama wao kufikia Machi 16 mwaka huo huo, huku michakato ya mchujo wa vyama na utatuzi wa migogoro ikiratibiwa kukamilika kufikia Mei 9 mwaka 2027.
I wish to offer this assurance, therefore, that the Commission has listened, including our brother J.B. Muturi and the other colleagues in the united opposition, and of course, indeed, across all other political parties, we listened.
Kadri maandalizi ya uchaguzi yanavyozidi kushika kasi, tume hii inasema mafanikio ya uchaguzi wa mwaka 2027 hayatategemea IEBC pekee, bali pia dhamira ya pamoja ya vyama vya kisiasa, taasisi za serikali, vyombo vya habari, mashirika ya kiraia na wananchi katika kulinda na kuimarisha demokrasia ya Kenya.
Thank you so much for sharing.
Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.